Ghost House. Ghost House.
Wachila. Wachila. Chila.
Nini wewe jamaa, fanya kazi bwana.
Kwa mwanangu mimi nimekaa kuita muda wote huu mwanangu hata unisikilizi yani. Wewe unajua mimi nataka nikwambie nini hapa? Eh? Waifikia tu basi kuna sometimes tu tunaheshimiana.
Wewe ongea.
Nisikilize basi mimi point yangu ni moja. Oa Chile. Kwani wewe jamaa haya maisha wewe umelizika nayo kabisa?
Kuulizia maisha. Maisha ni magumu kama unavyoyaona. Sasa tufanyaje sasa? Ah, wewe unataka tufanyaje? Hizi ndio kazi tunafanya. Biashara nyingi tumepambana lakini ndio hivyo. Tunafanya hivi sasa tunafanyaje? Tuko tukae au hela zipo?
Oa mwanangu, yani wewe kama kuna plani yoyote ile ambayo unajua kabisa kwamba tunaweza tukapita, yani hebu angalia tu plani yoyote ambayo inawezekana sisi kupata maisha kiurahisi basi tufanye hivyo. Oa mwanangu tumeenda tumekela matumbaku. Kipindi kile tumeenda kukela tumbaku kwa Gido kule kuna yale mabedi yake, nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Tumetoka na hela ambazo hazieleweki. Haya, kama ni mabedi tumelima, tumefyatua tofali na mpaka saizi tunabonda mawe kama hivi mwanangu. Haya, wewe unategemea hichi kijiji tutakuja tuhame kweli au tutakuja tutoboe kwa staili hii mwanangu? Oa tutafute basi njia ambayo inawezekana kabisa watu kupata hela, tupate hela, watu twende tukale maisha tu mwanangu.
Ah, wewe unashauri nini?
Ah, mimi sina cha kushauri, ndio maana nimeamua nikushirikishe wewe. Wewe hapo ulipo jamaa una godoro? Eh?
Sina.
Imetokea saizi bi mkubwa anakuomba shida au kapata tu labda ni hitilafu ameenda hospitali. Unafanyaje hapo? Eh? Hem, kaa ufikirie basi tujue tunafanyaje mwanangu. Mbinu ni nyingi tu mwanangu, ila hizi sio kazi hizi. Hizi ni kazi hizi.
Sikia, sikia.
Hapa si unaona kabisa ni maajali muda wote tunaumia.
Kwa kitu kimoja nataka nikwambie. Sikia, kuna ba mdogo mmoja hivi, ba mdogo wangu, ba mdogo Sule. Unafahamu ba mdogo Sule? Mdogo Sule yule mwenye vindevu ndevu.
Kama vile namkumbuka.
Kuna alishauguaga, ni ugonjwa ambao ulitishia sana amani, hospitali zote ilishindikana, kwa waganga au mtaani mtaani tulishindwa. Kuna mtaalamu mmoja tulimpeleka huku hivi. Huyo mtaalamu ni hatari sana. Na hisi tukimtumia tutafanikiwa. Au unasemaje? Tukaongee naye.
Sasa hayo mambo ya wataalamu hapo. Na huyo mtaalamu anapatikana maeneo gani?
Ah, hicho kijiji. Sasa kitu kijiji nimekisahau jina, lakini nikielekezwa nikaonyeshwa kabisa kwamba kijiji ni hichi hapa. Yaani direction ya sisi naweza nikakuelekeza kabisa tukafika kwa mtaalamu. Kwa sababu kijiji nimeshazoea kinavyoitwa jina, lakini njia zile nazikumbuka.
Oa blaza, yani mimi kwa usema kweli niko tayari kwa lolote tu, kikubwa nipate nini? Kikubwa nipate mali. Oa mimi haya maisha nimechoka. Haya maisha ya lundo lote ili napewa 5,000 hela ya chakula, mimi siwezi. Kwa mwanangu kama inawezekana mwanangu, si tumalizie huo mtingo tupate hiyo nauli twende. Kwani kwa bodaboda kule si tunafika?
Nafika sasa, sikia. Unajua nini? Hapa ngoja nikachukue simu ndani. Sema haina SMS, sina salio. Kama una jelo niweke tumpigie ba mdogo nimuulize. Panaitwaje?
Kijiji kinaitwaje?
Hicho kijiji kinaitwaje?
Haina shida.
Ọ ga-adịrị gị mma o.
Kuwanga wamkwata machenge na bung'enda wake ayelele wayalulilo wamkwata machenge wamkwata machenge kuwanga wamkwata machenge na bung'enda wake ayelele wayalulilo wamkwata machenge.
Aya.
Gauchi,
Naam.
nenda kapokea wageni haraka sana, nimeona wanakuja kwa ajili yetu.
Mkwata machenge kuwanga, wamkwata machenge na
Mkulu kanipa nafasi kubwa sana ya kupokea wageni, kaniheshimisha. Nipo tayari kupokea wageni.
Oye jamaa. Ah. Oa.
Bibi.
Ah, mimi nimefikia hatua nime left. Oa brother.
Una lift wakati tunaona tunakaribia kabisa kufika.
Brother.
Huku ndo tumeacha mapori madogo madogo, tunaingia kwenye mapori makubwa makubwa. Kufikia pale mbele hivi tunakutana kwa mganga, usikate tamaa.
Chila, unasema tumeacha mapoli madogo madogo toka tumeanza kutembea kwenye hii forest brother, mpaka sasa hivi unasema mapoli madogo madogo.
Nakumbuka kipindi tuje na baba mdogo kwenye miti ile pale ile maeneo yale ndo anakaa yule mganga.
Lakini una uhakika kwa mganga ni huku?
Ni huku wewe, sasa mimi ningekuleta ambao sipajui. Ni huku.
Brother, so wewe umepotea, mimi nishachoka, yani hapa nimeshachoka kinoma yani.
Si yani ni huku huku, siwezi kupotea, ni huku huku. Wewe tusonge songe mpaka mbele kwenye toto miti miti pale na hisi mbele yake kidogo pale. Tutakuwa ni penyewe. Hapo tushafika, hem twende bwana. Ah.
Karibuni.
Ya basi.
Karibuni, karibuni.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kalula, naitwa Gauchi. Nimetumwa kuja kuwapokea. Kweni na amani. Mwambie ni mnifuate.
Sio makausha damu haya ndio ulikuwa na twende bwana. Kwa hiyo ndo mganga.
Naomba mnifuate, msiogope.
wamkwata machenge kuwanga, wamkwata machenge na bung'enda wake. Ayelele wayalwilo wamkwata machenge. Mkwata machenge kuwanga, wamkwata machenge na ung'enda wake. Ayelele wayalwilo wamkwata machenge.
Bibi, nimefanya kama ulivyoniagiza.
Sawa kabisa. Karibuni vijana, karibuni vijana. Ndio vijana, karibuni sana.
Asante sana bibi.
Ndio,
Bibi, sisi tumekuja hapa. Tumetokea mjini.
sawa kabisa.
Japo ya changamoto nyingi sana tumeweza kuzipata huko msituni, lakini tunashukuru Mungu tumefika.
Nimeshaona changamoto zote mlizozipitia.
Ndio. Sasa bibi, sisi tunafanya kazi nyingi sana mtaani, biashara nyingi za halali, za haramu, lakini hatufanikiwi, hatupati pesa ambayo inaweza kutusaidia, ni kula tu na mambo mengine.
Ndio,
Hivyo basi tunaomba utusaidie tuweze kuwa matajiri.
ndio,